Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sababu kwa nini mabadiliko ni magumu. Watu wengi wanajua kabisa kwamba wanatakiwa wabadilike, lakini kwa nini wao hawabadiliki? Hata pale wanapojitahidi kubadilika bado hawabadiliki. Kwa hiyo ziko sababu kadha wa kadha ambazo zinachangia kufanya mabadiliko yasiwezekane. Kwa hiyo aidha kwako wewe binafsi au kwa wale unaowashauri, nini cha kufanya ili kusababisha sasa ule ugumu unaofanya mabadiliko yasiwezekane, utumie sasa kanuni hizo kufanya mabadiliko hayo yaweze kuwezekana. Watu wanazuia mabadiliko kwa sababu zifuatazo. Kwanza, namba moja, huwa hawako tayari kuacha kile ambacho ni salama na kinachojulikana, kilichozoeleka. Kikwazo cha kwanza cha ugumu wa watu kubadilika ni utayari. Utayari wa kuacha kile ambacho ni salama, ambacho kinajulikana. Kitu kinachojulikana hata kama ni kibaya, mtu yuko radhi akae nacho tu maadamu anakijua, kuliko kumwambia abadilike kwa kitu ambacho hakijui. Kwa hiyo kuna ugumu sana katika kuacha kitu ulichokizoea. Ndio maana wakati wa maharusi unaona mtu kabisa alikuwa anamuomba Mungu mdada, Mungu ampe mume. Mungu kajibu maombi, kampata mume. Siku ya harusi sasa ndo anatakiwa aondoke, aende kwa wazazi. Analia. Sio tena furaha, yani ni kilio. Kwa vile ndo naondoka. Familia yake nayo inalia. Sasa kule chumbani mama tena, sasa huko chumbani atalala nani jamani? Tushakuzoea. Ina maana kitanda kile kitakuwa wazi. Na bibi harusi akisikia maneno tena yeye naye analia. Familia nzima inalia. Wanasahau yale maombi waliokuwa wanaomba Mungu afungue mlango apatikane mtu wa kuoa. Mabadiliko yanakuwa magumu kwa sababu watu hawako tayari kuacha kitu ambacho wanakiona hiki ni salama na kwenda mahali ambako wanahisi kama si salama. Wenye addiction wengi sana wamekumbatia zile addiction. Na ndio maana ni vigumu sana kumtoa kama yeye mwenyewe hajakubali kuachia mikono. Kuna ugumu sana wa kuacha kwa sababu ya mazoea, company uliozoea, wakati mwingine ni aina ya watu uliowazoea. Sasa nikiacha pombe, watu niliowazoea, watu ambao nimekaa nao, mazingira, nitaachaje? Yuko kiongozi mmoja mkubwa wa nchi, mkuu wa nchi, lakini ana addiction. Ndio maana hizi addiction huwa ni mbaya sana, kwa sababu zikimkamata mtu hazinaga adabu, haziangaliage ni rais, haziangalii ni mbunge, haziangalii ni nani, zinamtikisa. Huyo kiongozi ana addiction ya pombe. Sio mnywaji yule wa kunywa bia moja mbili huku akiangalia taarifa ya habari. Ni yule wa makreti. Lilitokea tukio zito ambalo lilitingisha nchi na ilitakiwa kauli ya rais immediately atoe tamko. Lakini wakati tukio limetokea ndio alikuwa chakali. Chakali. Unampelekaje kwenye media? Unampelekaje kwenye media? Watu wasema mbona kiongozi hatoi tamko? Mbona kiongozi hasemi? Na yumo humo hajasafiri, anaendaje sasa kwenye media? Kiongozi alikuja kutokea siku ya pili au ya tatu. Maana walihakikisha kwanza yani yuko stable, anaweza kwanza kusimama bila kuyumba yumba. Alafu licha ya kusimama atakachokiongea, anaweza akasimama mbele ya maiki akaongea utumbo mpaka watu wakashindwa kuelewa ni nani huyu anayeongea haya. Kwa hiyo wasaidizi wake lazima wamlinde, wahakikishe kweli ni wewe, ni wewe kabisa, au ni pombe bado iko ipo. Ndio wanamleta mbele. Addiction ikimshika mtu, usipoikata, na ndio maana nataka sisi tuwasaidie hasa vijana, ikatwe huko chini, kwa sababu addiction nyingi sana za pombe, za bangi, madawa ya kulevya zinaanziaga kwenye ujana, na huwa zinaenda mpaka mtu anakuwa mtu mzima. Mtu mzima kabisa, ofisa mkubwa, lakini bangi aachi. Ofisa mkubwa, pombe aachi. Sasa huyu kiongozi kuna siku alikimbia, yani wale wa usalama wake hawana hili wala hili, kawasha gari mwenyewe, hataki cha dereva wala nini. Wanaona tu, anawaambia nani, fungua geti. Kafungua geti, kakimbiza gari mpaka Uswahilini kule ambako zamani miaka ya nyuma walikuwa wanakaa magengeni kule na walevi wanakunywa yale mapombe. Kakimbia gari, ndio watu wa usalama wanakimbizana huko na huko, wanafukuza gari, rais yuko mbele kule, anaenda vilabuni. Na akaenda akawaambia, sitaki mnisumbue, nimekuja kuongea na marafiki zangu. Hawa ndio marafiki zangu watoka enzi, lazima niwakumbuke. Kwa hiyo ililazimika soko lifungwe, baa zifungwe, yani lile eneo la baa liwe protected, na wale walio ndani ambao wamekaa nao kwenye vistuli, basi akae nao, akakaa nao pale masaa mawili, hakuna kilichokuwa kinaendelea, hakuna anayekuwa anaingia wala kutoka, mpaka amalize kwanza, wambebe wamrudishe nyumbani. What is that? What is that? Kwa hiyo sasa mimi nitaachaje wale marafiki zangu? Yaani kwa hiyo pamoja kwamba jamani kiongozi mkubwa huyu Ikulu sijui nini, lakini yeye bado anakumbuka kule. Kwamba huku ndani anaweza akanywa kabisa wakamletea hata hayo makreti anayotaka, lakini anataka anywe kwenye vigoda, kwenye vibenchi na marafiki wale ambao huko hawezi kuingia. Mabadiliko yanakuwa magumu pale ambako watu wanakuwa hawako tayari kuachia kile walichokizoea, kilichozoeleka, company. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama unataka kubadilika, lazima ubadilishe kile ambacho ulikuwa umekizoea kukifanya. Na mbili, hawana uhakika kuwa mabadiliko ni bora kuliko hali halisi. Wanajiuliza kama hiki ninachokitaka kukifuata kitakuwa bora kuliko hiki nilicho nacho. Wana wasiwasi na kujiuliza maswali kuwa kama ikitokea ikawa tofauti na nilivyotarajia itakuwaje? Akishafikiria hapo basi bora nibaki hivi hivi. Kwa hiyo watu hawabadiliki kwa sababu ya hawana uhakika wa kule wanakokwenda. Na ndio maana wewe kama counselor lazima uincrease ile niliyokuwa naizungumza, uhakika kwamba it is possible. Hii kitu mbona inawezekana? Hii kitu inawezekana. Yaani ukiacha hii inawezekana kabisa maisha yako yakawa mazuri, unaweza ukafanikiwa bila hii. Mbona fulani alishinda? Yule alishindwa kivyake, lakini wewe unaweza ukashinda. Mbona wako walioshinda? Mwangalie fulani, mletee mifano ya watu walioshinda. Kwa sababu huwa wanaamini kwamba mabadiliko hayana uhakika wa kumletea kitu bora kuliko kile alicho nacho. Na jambo la tatu, wanaogopa jinsi gani maisha yatakavyokuwa baada ya mabadiliko. Hivi nikiacha itakuwaje? Na kuna misemo kabisa imeshasema, ukiacha hii utapata hiki, ukiacha hii utafanya hivi. Kwa hiyo kuna vitisho, lakini kuna hofu pia. Kwa hiyo kwa uhakika huwa wanajisikia salama kubakia pale pale walipokuwa. Yawezekana kabisa wakawa hawana furaha, wanaishi kwa maumivu, Hicho wanachokifanya kinawaumiza, lakini wanaona bora tu nibakie hapa hapa ninapofahamu. Wanaona ni heri wasiondoke hapo kuliko kukubali kufanya mabadiliko na kukabiliana na kile ambacho hawakifahamu. Na pale chini nimeweka msemo wa Kiswahili. Unasemaje? Huu ndio mmoja ya msemo maarufu sana kwa watu ambao hawako tayari kubadilika. Afadhali shetani unayemfahamu kuliko malaika usiyemjua. Na hii ndio kigingi cha kutompeleka kule mbele. Kwa hiyo lazima ukubali kumfuata huyo malaika hata kama umjui. Ukubali kumwacha huyo shetani ambaye unamfahamu in and out. Hiyo ndio imani. Na hasa sisi watu wa Mungu, mambo mengi hayaendagi kwa kuona, tunaamini kwanza. Kwa hiyo msaidie mshauriwa kuona huu ukweli kwamba hicho unachokiamini sicho. Na kama nilivyosema, tutakapofika kwenye hiyo topic, ni wakati gani wa kuanza kuongea na mshauriwa ili aweze kuelewa na uweze kutumbukiza kitu ndani mwake kitakachoanza kujenga matofali ya uhalisia kwamba I need help. Kudili na mtu ambaye ana addiction hakuna tofauti na kama kumhubiria mtu ambaye hamjui Yesu kabisa na unataka aokoke. Ukitaka mtu aokoke unafanyaje? Huendi tu kumwambia wewe sasa piga magoti uokoke. Piga magoti nikuombee uokoke. Kwanza unaanza kumueleza habari za Yesu, unamuelezea habari za Yesu. Muelezee uzuri wa Yesu. Vipi, uko tayari? Mimi siko tayari. Huwezi kumuongoza sala ya toba mtu ambaye hayuko tayari. Lazima kwanza uhakikishe unamshuhudia mpaka aseme yes, sasa niko tayari, niombee, ndio unampigisha magoti. Kama hajasema nataka, basi. Na ninyi wainjilisti ambao mko hapa, msiwalazimishe watu kuokoka. Ziko injili za lazima, ziko injili za vitisho, kwamba mimi siwezi kufunga mkutano hapa kama mtu hajaja mbele hapa. Wako injilisti kabisa, anahubiri akiita nani anataka kuokoka? Kimya. Nasema nani anataka kuokoka? Kimya. Hamnijui. Anafunga Biblia, anaweka pembeni. Anaanza kwanza, anapiga maombi ya moto, ya kuita moto. Baba, kama hakutakuwa na mtu atakayeokoka hapa, asifike nyumbani. Kama uishivyo, boda boda kokote iliko impitie. Alafu anawaambia kama unataka kufika nyumbani salama na Mungu akulinde, njoo mbele hapa uokoke. Kama hujaokoka hata huko nyumbani ufiki. Nani yuko tayari kuokoka? Sasa ndio unaona sasa, kwa sababu ya bodaboda ndio unamwona mtu sasa jamaa mahubiri gani sasa jamani, hayo tena tunaanza kushindana. Yaani mtu anakuja kule moyo umeinama. Lakini sasa afanyeje? Maana kashaambiwa na maombi yashapigwa, kama hujaja hapa mbele kuna bodaboda pale mbele. Anaokoka hapa lakini huyu hajaokoka. Sasa wewe unang'ang'aniza watu waokoke wa nini? Una mbingu? Una mbingu ya kuwapeleka. Wewe wahubirie watu neno la Mungu liwaingie, alafu muulize uko tayari kuokoka? Kwa hiari yake aseme yes, namtaka huyo Yesu, bila vitisho.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.